اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. وإذا اتفق وفاة أحد مع انكساف الشمس أو القمر. Allah subhanahu wa ta'ala ameamua kwa maamuzi yake kuto kufungamanisha makadirio aliyoyakadiria na baadhi ya sababu kwa makusudi, ili watu wasije wakapotoka katika itikadi. Inaweza ikatokea siku amekufa mtu ndiyo siku lilitokea jambo fulani la ajabu. Kuanzia hapo watu wakajenga itikadi katika jamii. Au akizaliwa mtu mathalan, akizaliwa mtu ile anazaliwa likatokea tukio fulani la ajabu ajabu duniani, mfano wa haya tutakayoyataja hapa. Huenda huyu mtu huyu aliyezaliwa siku hiyo ikajengwa itikadi, baadaye watu wakaja wakamwona sharifu mtukufu, wakamramba nyayo, wakahivi wakahivi, mpaka wakafika kumwabudu. Au imetokezea amekufa mtu ndo likatokea tukio la ajabu duniani, yule mtu alokufa lile kaburi lake lile salala litaombwa, watu watakwenda pale kuzunguka kama wanazunguka Alkaaba vile, watalishika watagaragara nini, ndio siku alokufa huyu. Siku alokufa huyu ilitokea mambo. Hii ni ishara kwamba huyu ni mtu subhanallah, mtu ajabu. Sasa miongoni mwa mambo hayo yaliyotajwa katika Uislamu, ili tu Muislamu awekwe katika itikadi yake awe stable hivi, sawa sawa, usiharibu itikadi kwa kufungamanisha na vitu ambavyo havina sababu. Ikitokezea imekutokea pamoja, amekufa mtu, kisha hapo hapo siku hiyo jua likapatwa au mwezi ukapatwa, mchana hivi saa 7 pale mchana, jua kali, akafa mtu. Ikatokezea jua likapatwa, jua likipatwa kiza kinaingia, maji hujaa baharini, upepo wakati mwingine. Na siku hiyo ikitizamwa kafa nani? Kafa imamu wa msikiti fulani. Kuanzia hapo sasa watu huanza kujenga itikadi, ile imamu si mchezo ya akhi, yani kufa yeye tu, umeona mambo yalitokea, jua limepata mambo makubwa, mpaka mbingu imepata habari, mambo yametikisika baharini, samaki wote wamepata habari. Inaweza ikajengwa itikadi hiyo. Kwa hivyo watu sasa kwenye kaburi lake wakajenga historia, wakawa wanakwenda pale, kaburi likajengewa, watu wakatapeliwa pesa zao. Maanake kuna wengine wajanja hutumia mambo kama hayo kuwalia pesa zao watu wajinga. Waambia, mnamjua nani huyu? Kasomeni historia, siku alokufa ilitokea nini hapa. Anjoni hapo, ukitaka mambo yako anyooke vizuri, pita hapa, weka shilingi 100 100 zako hapa, 50 50 zako weka hapa. Mwisho wa mwezi masanduku kwa masanduku ya fedha yanatolewa. Zinaenda wapi? Wanakula wasimamizi wa kaburi la huyo shekhe, wanashiba maisha yao mazuri kwa sababu ya ujinga tuliojazwa sisi. Sasa ikitokezea hivyo, fala yadullu dhalika ala shay, wallahi haijulishi juu ya chochote. Kafa yeye, jua limepatwa; kafa yeye, mwezi umepatwa, haifahamishi chochote. Wa'tiqadu annahu yadullu ala 'azamati almutawaffa inma huwa min khurafati aljahiliya, na kuitakidi ya kwamba kitendo hicho kinaonyesha ya kwamba utukufu wa huyo aliyekufa, hizo ni katika tabia mbaya za uzushi waliokuwa nao watu zama za jahiliya. Ikiambiwa zama za jahiliya ni zama za ujinga kabla ya Uislamu, mpaka kile kipindi, ile period ikaitwa kuwa hizi ni zama za ujinga. Ujue kwamba ujinga ulifikia katika level kubwa. Ukihadithiwa wale mambo yao waliokuwa wakifanya, ujinga umefikia katika level kubwa. We kuna ujinga zaidi ya kuwa mtu amekwenda kukata gogo la mti au amekwenda kununua gogo likaekwa hapo, gogo gogo gogo, kanunua mwenyewe kwa pesa yake.
Kisha akaanza kulichonga, anawaambia watu baada ya wiki mbili nishamaliza hapo. Na kweli baada ya wiki mbili ashatengeneza kijisanamu chake kizuri hivi. Kisha akishakukitengeza hukiweka kama hapa, kisha hulia mbele yake, saidieni. Ah, hakusaidie huyu, katengenezwa na nani huyu? Katengenezwa na yeye kwa nguvu, jasho linamtoka. Kisha anamlilia huyu huyu, saidie na hivi na hivi na hivi, na mambo yake akiwa haendi vizuri, eti anaitakidi kamkasirisha huyu. Salala, hili si lilikuwa gogo la mti umelichonga wewe? Hakuna ujinga zaidi ya huo. Kuna ujinga zaidi ya kuwa mtu akizaa mtoto wa kike analia, ananuna, ankasirika, anaona haya kukutana na watu wanaume wenziwe njiani, anaona haya. Kisa nini? Watu wenziwe washapata habari, jamaa mkewe kishajifungua na ni mtoto wa kike, hatoki nje wiki mbili, yuko wapi? Watu wanacheka kwenye baraza la kahawa, kazaa jike huko. Kwani mtu akizaa mtoto wa kike huwa kachagua, au labda kenda Marekani kasafiri huko, kenda kanunua mtoto kisha kaja naye mwanamke? Ingekuwa hivyo tungemcheka, kwamba mpumbavu sana umpoteza pesa, umpanda ndege, tiketi hivi na hivi na hivi, kisha umekuja na kitoto hichi kifupi kimbili kimo hivi, ushaelewa vizuri eh? Kitoto cha kike sijui umekuja na kitoto miguu imepinda hivi. Ingekuwa hivyo tungemcheka, umetumia gharama kubwa alafu umeenda kutafuta kitoto kilemavu. Lakini haya hayamo katika mikono ya mtu. Mtu anafanya starehe yake, akimaliza anamwachia Allah. Kinachokuja hakipasi mtu kumtia unyonge, eti mwanamke, mtoto mweusi, mtoto sijui albino, wakati mwingine anakuja albino ngozi yake ile, yani haya mambo yako. Lakini huko zamani ilikuwa mtu sasa akisha kuzaa mtoto wa kike afanyeje? Mwenyezi Mungu anasema ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Moja katika mawili, mtoto wake mwenyewe, moja katika mawili, imma aendelee kuishi naye lakini amtese mpaka ule mtoto ajute kwa nini alizaliwa mwanamke. Mwanawe mwenyewe tesa kisawasawa, kwa nini mwanamke? Hilo ni angalau. La pili, am yadusuhu fi turab, au akamfukie katika mchanga akiwa mzima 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 mzima, tie katika mchanga na mpige mapauro chepe, mfuke. Mwenyezi Mungu anasema saa ma yahkumun, ni mabaya mno wanayoyahukumu kwa akili zao. Ndio Mwenyezi Mungu akasema wa idhal mauudatu suilat bi ayyi dhanbin qutilat. Ikifika siku ya Kiyama, almauuda ndio mtoto aliyezikwa na baba yake bila sababu. Allah atawakusanya watoto wote wale. Wa idhal mauudatu suilat, watoto hawa wote wataulizwa siku ya Kiyama, bi ayi dhanbin qutilat, hebu leo niambieni mlifanya kosa gani mpaka mliuawa? Allah atawauliza. Watasema sisi hatukufanya kitu, kosa letu tumezaliwa wanawake. Ala, haya wale wazazi wataletwa sasa, njoni hapa, kwa mliwaumba nyinyi hawa mpaka mkawaua mkawazika, mliwaumba nyinyi, mlishiriki kumba? Hamkushiriki eh? Ah, twendeni huko. Idhan hayo ni mambo ya jahilia, kuitakidi kwamba akifa mtu likatokea tukio kama hilo la kupatwa kwa jua au kwa mwezi. Allati abtalaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mambo hayo itikadi hizo alizibatilisha Mtume sallallahu alayhi wasallam yauma mata ibnuhu Ibrahimu alayhi salatu wasallam, siku alipokufa mtoto wake Ibrahim. Mtume alikuwa na watoto wa kiume na watoto wa kike, lakini Allah alitaka watoto wake wa kiume wasiwe wakubwa, wafe wadogo wadogo, kwa makusudi, kwa makusudi. Unajua mtoto wa kiume ndio anaendeleza nasaba. Mimi naitwa Muhammad, huyu ni mtoto wangu anaitwa Said, Said Muhammad, na huyu kaza mtoto kamuita Juma, Juma Said Muhammad. Hivyo watoto wa kiume ndio wanaendeleza nasaba. Mtoto wa kike ukishakumuozesha ndo basi, hata wazae watoto wangapi, kwa kupitia mtoto wako wa kike nasaba haiendelei. Anaendeleza nasaba kwa mumewe huko alikoolewa huko, lakini kwako wewe ndo basi imekwisha. Sasa hebu jiulize swali wewe, Mtume angelikuwa na watoto wanaume, kisha wale watoto wake wanaume wakazalisha Wanaume, wanaume mpaka hivi leo tungelikuwa tuna kijukuu hapa, tukihesabu 1 2 3 4, babu yake wa mwisho ni Mtume. Hebu ulize huyu watu wangemwabudu vipi, wangemramba miguu vipi huyu mtu? Hawapo hao. Kuna watu tu Waarabu Arabu fulani hivi, makabila kabila yao yanahusiana husiana na makabila ya Mtume, ndo masharifu wa sasa hivi hawa wanaombwa na kuabudiwa. Naelewa vizuri? Hebu jiulize, kungelikuwa kuna kitoto sasa hivi ambacho nasema unanijua mie ni fulani bin fulani bin fulani bin fulani Rasulullah mwisho salala. Hawa watu wangeabudiwa ya akhi. Allah akawaua mapema watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hikma zake. Sasa huyu Ibrahim alizaliwa siku chache akafa, mtoto wa Mtume sallam, kilikufa kichanga kidogo. Wa inkasafati shams, jua likapatwa. Kafa yule mtoto na jua likafanyeje? Likapatwa. Basi pale zikaibuka itikadi, maona sasa akafa mtoto wa Mtume na jua limepatwa, inaonesha hivi. Yakasema maneno, Mtume akayasikia. Alipoyasikia, fakhataba an-nasa wa hamidallaha wa athna alayhi, Mtume akapanda mimbar sallallahu alayhi wasallam, akafanya ile himdi, maneno maalum yale ambayo khatibu anaanza kuyataja kabla ya kuzungumza, himdi, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam wa hakadha. Kisha thumma qala, akasema maneno haya, amma ba'du ayuha nnas, enyi watu nyote nisikilizeni vizuri. Inna ahla aljahiliya, hakika watu wa zama za ujinga, kanu yaqulun, walikuwa wanasema, inna shamsa wal qamara la yukhsafani illa limauti adhim, hakika jua na mwezi haviwezi kupatwa isipokuwa kwa mauti ya mtu mtukufu. Ukiona jua limepatwa hapa tulipo sisi Mombasa, jua huko Tanzania kuna mtu mtukufu kishakufa huko, au pahala popote duniani kuna mtu mtukufu kafa, wanaitakidi hivyo wao. Anasema wa innahuma ayatani min ayati llah, lakini mimi mtume wenu nakwambieni, ukiona jua limepatwa au mwezi umepatwa, hizo ni alama mbili katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala. La yankhasifani limauti ahadin wala lihayatihi, havipatwi kwa sababu ya kifo cha mtu wala kwa sababu ya kuzaliwa mtu. Kwa nini vinapatwa? Unaona mabadiliko. Anasema walakin yukhawifu Allahu bihi ibadahu, lakini Allah anafanya hivyo kwa ajili ya kuwatia hofu waja wake, wajue kwamba maasi yanavyoendelea, taimu yoyote Allah anaweza akabadilisha nidhamu ya ulimwengu. Maji ya bahari yakajaa yakaingia mitaani, tsunami ikapatikana, zile earthquake, ardhi ikapasuka, mitetemeko ya ardhi, mijumba ikaharibika yote. Yani taimu yoyote Allah anaweza kuleta mabadiliko. Just Allah anawaonyesha tu kwamba Mola wenu nipo na nidhamu naiendesha mimi, na nikiamua kuibadilisha naibadilisha. Si unaona mchana saa 7 kinaingia kiza kwa sababu jua limepatwa? Ndio, kinaingia kiza kabisa, utafikiri magharibi, kumbe saa 8 mchana jua limepatwa. Kwa hivyo hiyo anamuonesha Allah, atuonesha. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, wama nursilu bil ayati illa takhwifa, sisi hatuzipeleki alama miujiza huko duniani illa takhwifa, isipokuwa kwa kuwatia watu hofu. Ala waingie hofu. Na utaona zamani ilikuwa wakati huo hizo hofu zinajengeka kweli. Zamani ilikuwa likisha kupatwa jua au mwezi, wenye dini wasiokuwa na dini wote watakimbilia misikitini. Tulipokuwa kule Zanzibar siku moja lilipatwa jua, pembeni ya msikiti wetu hivi kuna Wakristo wengi pale maskini wanafanya fanya biashara zao na nini. Likapatwa jua, ulipatwa mwezi usiku saa 4 saa 5 hivi. Bana imamu naam, hebu toka nje chungulia, kuna mambo huko. Kitoka nje kichungulia, salala, mwezi ushapatwa. Sasa mbio kimbilia msikitini. Nikifika wasiokuwa na dini wamejazana huku, hawataki kutoka. Mfanya nini huku?
Simtoke tu nje mwende huko. Wanaona salama yao hivyo msikitini. Na pengine ingelikuwa kuna kanisa karibu, wangepatikana Waislamu nao wote wakajazana makanisani. Kwa nini? Zamani ilikuwa wakati hofu ziko watu wanajua ili balaa, ukimbilia msikitini. Siku hizi vile namna nafsi zilivyokufa na mitandao ya kijamii ilivyoharibu watu, linaweza likapatwa jua, watu hawana habari, ndo kwanza wanalichukua na simu hivi, lile limepatwa na yeye ajichukua. Na naona na mimi niko hapa, niko pwani hapa, mwezi ule pale umepatwa. Baba, pengine wewe ndio umesababisha ile hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ndio kwanza wajirekodi hivyo. Nafsi zishakufilia mbali akhi. Haya. Kwa hivyo Mtume anasema walakin yukhawifu Allahu bihi ibada, Mwenyezi Mungu anawatia hofu waja wake. Fa idha raaitum shay'an min dhalik, basi mtakapoona kitu chochote katika hayo, mkiona jua limepatwa, mwezi umepatwa, fafza'u ila dhikrihi wa duaihi wastighfarihi, basi kimbilieni kwenye kumtaja Allah, kumuomba Allah na kumuomba msamaha vile vile. Yani kimbilieni msikitini mje mswali. Ni swala maalum tofauti na swala hii unayoswali sasa hivi hapa, ni swala maalum yenye mfumo maalum. Wa ila sadaqati wal itaqati wassalati fil masajidi hatta tankashif, mkimbilie kutoa sadaka vile vile, kuacha huru watumwa, kuswali katika misikiti mpaka lile jua au mwezi uachiwe, yani uondoke vile. Kwa hivyo hapa tumepata mafunzo kadhaa wa kadhaa katika hili tukio. Tukio la kwanza ni kwamba hatutakiwi kujenga itikadi katika matukio kama haya. Ikitokezea mtu amekufa halafu likatokea tukio kama hilo, tusifungamanishe kwamba utukufu wake au wakati mwingine uovu. Tunaweza tukasema sisi tulikuwa tunamuona mwema va huyu, lakini siku alokufa ndio likatokea hivi, tukanasibisha kwamba huyu ni mtu mbaya kwa sababu ya lile tukio, au tukanasibisha kwamba huyu ni mtu mwema kwa sababu ya lile tukio. Tusinasibishe. Matukio yanatokea kama hayo, Allah anatutia hofu kutuonyesha kwamba Mola wenu nipo na kuoneni na nao uwezo wa kubadilisha nidhamu ya ulimwengu. Mtu asimjue mkewe yuko wapi, vuruga vuruga mambo, wala watoto wake asiwajue wako wapi, vuruga vuruga mambo. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza. Jambo la pili, mabalaa yanapotokea, Muislamu ili apate faraja akimbilie kwenye ibada. Ndio faida tunapata hapa. Ushapatwa na misiba, mabalaa, nyumba imeungua moto, sijui nini na nini, wal iyadhu billah, basi kimbilia haraka haraka kwenye kuswali japo rakaa mbili, kwenye kukaa kitako kumwomba Allah, ya Rab, nimekukosea lipi mimi? Nimekukosa kwa lipi ya Rab, mpaka nyumba yangu yote imeungua moto, nguo zangu, vitanda, ya Rab, kama nimekukosea nisamehe, na kama sikukukosea ni mtihani tu umenipa, basi nipe moyo wa kuvumilia, na ninakuomba kwa subra yangu nitakayovumilia, nipe badala yake kilichokuwa bora kuliko nyumba hii, kilichokuwa bora kuliko nguo zile, kilichokuwa bora kuliko mali ile. Kimbilia hapo. Lakini sasa hivi imekuwa mtu akitokezewa na mitihani na mabalaa kama hayo, haraka haraka huanza kufikiria mmerogwa, za mambo yalivyokuwa kinyume nyume, karogwa. Tena itokezee kwa bahati kuna mtu ndo kwanza kahamia hapo mtaani, salala, kashaumia huyo mtu, ndo anaambiwa kuhamia yeye tu nyumba zimewaka moto, maskini. Umeona mambo yalivyo kinyume nyume, namna imani zilivyoharibika. Na umefikwa na mitihani, ifza'u, Mtume anasema kimbilieni kwenye kuswali, na hiyo ni swala maalum. Inshallah pengine kesho tuje tufanye mfano kidogo. Kuna watu wengi hawajui ile namna ya kuswaliwa swala hiyo. Wenda wakija wakifika hapo imeswaliwa swala hiyo, wakaja wakafanya mambo maajabu maajabu. Ni swala tofauti na swala tunayoswali. Hiyo ni swala maalum special. Wala usije ukafika pahala msikitini ukakuta watu wanaswali hivyo ukasema sala sijui dini gani mpya hii. Ni swala ipo. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio amefundisha kuswali hivyo kwa ajili ya tukio hilo maalum. Pengine kesho tukija inshallah tutaanza kufundishana hivyo, alafu tutaendelea na mazungumzo mengine. Wanaktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, wa nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.